Watu takriban 250 wamekamatwa katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, sambamba na mkoa muhimu wa Amhara tangu kushindwa kwa jaribio la mapinduzi. Nchi hiyo imekuwa na taharuki baada ya kutokea mashambulio mawili ya mwishoni mwa wiki iliyopita katika miji miwili ya Addis Ababa na Bahir Dar ambayo yalisababisha kifo cha mkuu wa majeshi, rais wa jimbo na maafisa watatu waandamizi. Machafuko hayo ambayo serikali inasema ilikuwa sehemu ya njama iliyofanywa na jenerali mmoja muasi na wanajeshi wake kuchukua udhibiti wa Amhara yalidhihirisha namna mivutano ya kikabila inavyotishia ajenda ya mageuzi ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Waziri Mkuu huyo mwenye umri wa miaka 42 amepata sifa za kimataifa kwa kulifungua mojawapo ya mataifa yaliyofungwa zaidi barani humo, lakini wachambuzi wanasema mabadiliko ya kasi yamezusha hali ya sintofahamu na ukosefu wa usalama.